Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwatal iman, inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu afai kushukuriwa kwa yote na afai kushukuriwa kwa mengi anayotufanyia katika jumla ya neema zake. Miongoni mwa neema za Mungu ni kutuwezesha sisi waumini tuliolazimika kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionao kufikia kwenye siku ya 8 ya mwezi mtukufu katika kumi la kwanza, kwenye kikao chetu cha 8 katika maelezo yanayohusiana na yale matunda na yale yanayoburudisha katika maneno ya Mwenyezi Mungu na yale ambao ni utulivu wa nyoyo katika ufafanuzi wa mengi ya kitabu cha Mungu na Sunna ya Mtume inayotupa miongozo kwenye ibadati zetu kama hizi. Miongoni mwake ni katika ibada yetu hii ya saumu. Kwenye kikao chetu hiki cha 8 kwa siku tulionao, ningependelea sana Mwenyezi Mungu atupe taufiki mimi na wewe na waumini kwa jumla, niwe mtu wa nusuk, niwe insanu nusukin wa ibada. Hata wewe pia ujaliwe uwe insanu nusukin wa ibada. Huu mtu ambaye ni insanu nusukin wa ibada, mtu wa nusuk na mtu wa ibada. Anusuku ni nini? Wal ibadatu ni nini? Kwa hivyo hebu tulitafute maana ya temko hili anusuku, ili nimuombe Mungu niwe ni katika jumla ya wale ambao wana sifa hii. Na vile vile temko hili la ibada, tutazunguka kwenye kikao chetu chema hiki cha leo kwenye mawili hayo. Ni nini maana ya anusuku? Temko hili la anusuku limetokamana na kitendo ama fiili ya nasaka yansuku nuskan wa naskan wa niskan wa nuskatan wa mansikan wa mansaka fahuwa nasikun wal maf'ulu mansuku. Annusuku alibadatu. Hili temko la annusuk maana yake ni alibadatu, ibada. Sasa tukikuita insanu nusukin, huwa kwa maana tumekuita mtu wa ibada. Sasa ni uwe mtu wa ibada ama niwe mtu wa ibada kinamna gani mpaka niwe mtu wa ibada ama uwe mtu wa ibada? Na tuko katika kutekeleza ibada nyingi, miongoni mwake ikiwa na ibada hii ya saumu. Wanasiku alabidu, kwa hivyo itakuwa annasiku alabidu ni mwenye kuabudu, ikiwa annusuku ni alibada. Mada hii ya fi'li ya nasaka katika Qur'ani tukufu jaat imma bimaana dhabaihi, ima huja kwa maana vichinjo, vichinjwa, bimaana sha'airi lhaji, na sha'airu lhaj a'maluhu madhahiru alibada, ndio huitwa manasikul haji, ibada za hija, kwa maana amali za hija, maonyesho ya ibada ya hija. Au bimaana alamakini, bimaana almaudhi, kwa maana vile vile ya sehemu na kwa maana ya maudhi. Maudhi pia ni pahala. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 128 Suratul Baqara, sikiza anasemaje: Wa arina manasikana, wa arina manasikana, na tuonyeshe sisi namna ya kufanya amali za hija, tuonyeshe sisi maonyesho na madhahari ya ibada inayohusiana na hija, amali zake na ibada zozote, wacha amali za hija, mpaka maonyesho yake tuonyeshwe na Mola wetu alotuwekea ibada kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo katika swala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituonyesha sisi namna ya kuswali, akatufundisha sisi swala kimaneno na akatufundisha sisi swala kivitendo, mpaka kuswali juu ya mimbari swala nzima, kwa lengo la kuwaonyesha watu namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na namna ya kufanya ibada. Yalipokamilika mafunzo, ndipo ikatoka amri kwake, na amri ya Mtume huwa ni amri iliyotoka kwa Mungu kumwamrisha yeye atuamrishe, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali. Haya ni maonyesho tuliyoonyeshwa kimaneno na kivitendo katika swala la swala. Na katika swala la zaka tukafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukajua namna zote za zaka na vyote vifaa vya kutolewa zaka. Tulipata mafunzo kwa kuonyeshwa namna yake. Tayib, vile vile katika masala ya haji ni hii wa arina manasikana, tuonyeshe sisi namna ya kufanya amali za hija ambao ni madhahiru alibada. Ndilo temko lililosimama katika kikao chetu cha leo kunjua insanu nusukin wa ibadatin. Wa arina manasikana bimaana sha'air alhaji wa maalimihi, kwa maana ashiari zile za hija, maonyesho yake. Wafussirat aidan biannaha almadhabihu, ilitafsiriwa vile vile manasik kwa maana almadhabihu, ismu makani man dhahab, jina la pahala pale ambapo mtu huchinja, vichinjoni vya kuchinjwa wafaao kuchinjwa. Na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulizunguka hili temko maana yake, ili mimi niwe ni insanu nusukin, kwa maana mtu wa ibada, ama wewe uwe mtu wa ibada. Sikiliza Mwenyezi Mungu katika 200 Suratul Baqara asemaje? Fa idha qadaytum manasikakum, munapomaliza ibada zenu, amali zenu za hija. Fussira huna bimaana amali lhaji wa ibadatihi, amali za hija na zile ibada zake zinazofungamana na hija zinaitwa manasikul haji. Tayib, wa dhakara at-Tabari kataja anna almurada bilmanasiki, kwamba makusudio ya almanasiku adhabaihu, ni vichinjo vyenye kuchinjwa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyolitaja hilo katika Qur'ani, temko kusimama kwa maana ya kichinjo kinachochinjwa. Kwanza hapa tafsir ya aya fa idha faraghtum min hajjikum, kwa maana ya aya kwa mujibu wa neno la Almufassir Ibn Jarir at-Tabari fi tafsirihi, fa idha faraghtum min hajjikum, munapomaliza hija yenu, fadhabahtum nasaikakum, mukachinja vichinjo vyenu. Kwa hivyo anusuk kasimama hapa kwa mujibu wa aya kwa maana ya kichinjo. Hatta fi qauli llahi tabaraka wa taala, qul inna salati, sema Muhammad, hakika swala yangu, wa nusuki, shuf, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kifo changu, yote haya nayafanya lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, la sharika lahu, hana mshirika wake. Hiyo kusema lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu, na kwa hilo ndivyo nilivyoamrishwa. Kwa hivyo nimeamrishwa kufanya hivi, vyote hivi viwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha mwenyewe. Wa ana awwalul muslimin. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka wakati aliposema kwenye 197 Suratul Baqara, fafidyatun min siyamin, basi fidia itatokamana na mtu kufunga afanyapo moja kati ya makosa fulani yapatikanao kwa haji akiwa kwenye matendo ya hija. Fafidyatun min siyamin. Angalia hapa, tutaka kulithibitisha hili neno la nusuk. Fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusukin, fidia itakuwa kutokamana na mtu kufunga ama sadaka ama nusuk. Nusuk ni kuchinja. Fusira nusuku, limetafsiriwa temko hili la anusuk bimaana dhabhi shati kafaratan lirtikabi ba'dhi almahdhuratin fil haji. Limetafsiriwa neno la anusuk kwa maana kuchinja mbuzi, ikiwa hilo la kuchinja mbuzi ni kafara kwa mwenye kupanda baadhi ya mambo yaliyoharamishwa katika haji, mtu akiwa hija huko. Tumeliona temko limesimama kwa maana ya kuchinja hapa. Wa qauluhu ta'ala kwenye 162 Suratu Al-An'am niliyoitafsiri aya hivi punde, fi qauli llahi tabaraka wa taala, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, ama ukitaka sema na kuchinja kwangu, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ngamia, mkuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu. Temko la anusuku limesimama kwa maana ya kuchinja, kuchinja mbuzi. Wa qaulullahi ta'ala, na neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika 34 Suratul Hajj, kasemaje? Walikullin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Walikullin ja'alna mansakan, fussira almansaku huna bimaana dhabhi. Kwa hivyo itakuwa neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya sema, na kila mmoja tumemjalia, tumemfanya awe na kichinjo cha kuchinja kwa ajili akulidhukuru jina la Mwenyezi Mungu juu ya yale tuliyowaruzuku wao katika wanyama. Na bahimatul an'am ni wanyama wa mjini tulivyotafsiriwa sisi. Hajj 34, temko hili ambalo twazunguka nalo, fusira almansaku huna bimaana dhabhi. Mansak hapa imetafsiriwa kwa maana ya kuchinja. Dhabaihun yataqarrabuna biha ila Allah, vichinjo ambavyo wajikurubisha navyo, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine isikilize, ambayo iko katika 67 Suratul Haji, asemaje Mwenyezi Mungu? Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka min al-amr. Haji 67. Neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kila umma tumewajalia kawaida ya ibada wanayoishika, basi wasishindane nawe katika jambo hili, wasishindane nawe Mtume Muhammad katika jambo hili. Tayib, baadhi ulama, baadhi ya wanavyoni, yaquluna, wanasema mansakan dhabhan wa hajjan wa ida.
Hii walikulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Hii mansakan baadhi ulama yufassirunahu kwa maana dhabhan wa hajjan wa abda. Dhabhan kuchinja na kuhiji, hata ile idi kuswali idi, wote wameichia kwenye temko hili maana ya mansakan. Na Ibnu Ashura katika At-Tahriru wat-Tanwiru, kitabu chake kikubwa tegemewa cha tafsiri cha Ibnu Ashur, yakhtara Ibnu Ashur, kachegua msimamo Ibnu Ashuri kwenye kulitafsiri hili neno la almansaka, anna almurada bilmansaki huna mawadhi'u lhaji, kusudio la mansak hapa ni zile sehemu za hija, na hija ina sehemu si haba kwa kila mwenye kuhiji sehemu hizo huzitembelea. Mfano Kamina ni sehemu katika sehemu za hija, Arafa ni sehemu katika sehemu za hija, Muzdalifa ni sehemu katika sehemu za hija, wa nahwiha min alamakini, na nyinginezo katika sehemu chungu mzima waloruzukiwa kuzuru Beitullahi lharam kuwa dhuyufu Rahman, wamepitia pitia maeneo hayo, kwa sababu hakuna budi mpaka upitie, kwa sababu kila eneo lina hususia ya mambo yatakiwa kufanya na aloruzukiwa kwenda haji. Wa baadhi almufassirin, na baadhi ya wanavyoni wa tafsiri wasema manasiku au almansaku anna almurada alibadatu, kusudio ni ibada, ibada nyingi. Annusuku azuhudu. Laendelea kutafsiriwa hili temko kwa sababu twataka uwe insanu nusukin na niwe insanu nusukin na sote tuwe insanu nusukin, wachu wa ibada, niwe mtu wa ibada, uwe mtu wa ibada. Annusuku azuhudu, pia limetafsiriwa temko la maana ya azuhudu. Wazuhdu huwa tarku dunia, kuipa nyongo dunia, kuwa na zuhdi. Wenzetu huwa tuambia hivyo, kuwa na zuhdi. Mtu huwa vipi na zuhdi? Mpaka tulione temko lenyewe maana yake tulivyotafsiriwa, ili pia sasa wewe uwe ni insanu nusukin wa ibadatin wa zuhudin. Tayib, huwa tarku rahati dunia. Azuhdu ni kuwa taraha ya dunia, hayakushughulishi ya starehe ya dunia, japo si kwa kuyakataa kwa yote, kwa sababu dunia ina hisa, lakini isiwe ndiyo maksadi yako, isiwe ndiyo maarabi yako, isiwe ndiyo kusudio lako. Dunia ina hisa, lakini kwa kiwango fulani, si kwa kuzama kabisa ukasahau lengo la akhira. Lakini duniani chuko kwa kuyajenga ya akhera, na akhera ndipo tutakiwapo kuweko, kwa sababu ndio maisha ya kudumu milele, na dunia mbarabara ya kwenda akhera. Hwendi akhera bila kupicha duniani, na mbora wenu ni aloshika huku na huku kwa mizania adilifu, kwa kujua lililo bora ni lipi kati ya mawili hayo. Si mbora wenu mwenye kuacha dunia tu kwa ajili ya akhera, ama kuacha akhera tu kwa ajili ya dunia, lakini mbora wenu wa kushika huku na huku juu ya makala ya maneno haya yaliyosemwa na wanavyoni, lakini maana yake hungia akilini. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzili, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, taka kwa alichokupa Mungu nyumba ya akhira, lengo lako liwe ni kuijenga akhira. Walakin Mwenyezi Mungu asemaje? Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau lengo lako katika, usisahau fungu lako katika dunia. Dunia ina fungu na tumewekwa hapa ili tufanye hizi ibadati barabara za kutufikisha salama salimini katika nyumba ya akhira ya kudumu dawama. Kwa hivyo azuhudu wa tarku rahati dunya talaban li rahati al-akhira, ni kuacha raha ya dunia Kwa ajili ya kutaka raha ya akhira. Wa bughdhu dunya, na kuibughudhu dunia, wal i'radhu anha, na kuipa nyongo. Sio kwamba ndio msingi wa asili wa kushughulikia, ni kutukua zile hisa tunazotakiwa kuzichukua, duna tajawuzi lhaddi lmashru. Yaqulu Sheikhu lislam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasia. Madha yaqulu sheikhuna? Azuhdu safaru lqalbi, zuhdi ni safari ya moyo, min watani dunia, kutoka kwenye makao na mji wa dunia, wa akhdhuhu fi manazili lakhira, na kuchukua kwake kwenye manazili ya akhira, kwenye majumba ya akhira. Hii ndiyo maana ya zuhdi tuliyoipata kwa tafsiri ya ulama wetu, bali ndiyo maana ya anusuku tuliyotafsiriwa na wanavyuoni wetu, ili tukishika ibada ujue ibada ni nini, na mwenye kufanya ibada umjue ni nani, atakiwa awe vipi, azifanye vipi ibada. Wal ibadatu, yaqulu Ibn Taymiyyah fi risalati, katika risala yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema al-ubudiyya, al-ibadatu yenyewe ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, ni jina lililokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu, wayardhahu, na kuridhika nalo, min alaqwali wal a'mali, katika maneno na vitendo, aldhahirati wal batina, vilivyo dhahiri na vilivyofichika. Ndiyo maana ibada. Ibada haikusimama kwa maana moja. Mfano, kuswali ni miongoni mwa ibada, kufunga ni miongoni mwa ibada, kuhiji ni miongoni mwa ibada, kutoa zaka ni miongoni mwa ibada, kunena maneno ya kweli ni miongoni mwa ibada. Zote huchiwa kwenye maana ibada, lakini jina ambalo ni shamil, ibada ni jina lililokusanya kila kinachopendwa na Mungu. Hivyo ukinena maneno mazuri umefanya ibada, ukitenda vitendo vizuri umefanya ibada. Linaloingia kwenye uzuri au upendao Mungu na kuridhika nayo, kwenye maneno na kwenye matendo, wewe tayari wafanya ibada. Kutoka kwako enda msikitini hujafanya ibada ya vitendo wa swala, mwendo wako tu ni ibada. Kurudi kwako tu warudi kwenye ibada ni ibada. Kunyosha kwako mkono kumpa mtu ile zaka, ile kitendo unachokifanya, huku kunyosha kwako umefanya ibada. Na mengi yanayoingia kwenye haya: as-salatu ibadatun, wazakatu ibadatun, wasiyamu ibadatun, walhaju ibadatun, wasidqu lhadithi ibadatun, walamanatu ibadatun, wa birru lwalidaini ibadatun, wasilatul arhami, kuunganisha kizazi ibadatun, walwafau biluhudi, kutekeleza ahadi ibadatun, walamru bilmarufi, ni kuamrisha mema ibadatun, wanahyu anil munkari, kukataza maovu ibadatun, waljihadu lilkuffari walmunafiqina, kupigana jihadi kuwapiga makafiri na wanafiki ibadatun, walihsanu ila aljari ibadatun, walihsanu ila alyatimi ibadatun, wabni sabili ibadatun, na mengineo mengineo yanayoingia kwenye mfumo wa temko hili tulilotemkiwa na kutafsiriwa na Ibn Taymiyyah. Ibada ni ismun shamilun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Naltafitu al'an linandhura hala sahabati ma'a al-ibada. Hebu tugeuke sasa tutazame hali ya masahaba katika ibada. Walikuwa na hali gani katika ibada? Masahaba kiibada walikuwa wanyenyekevu panapostahiki unyenyekevu, na khushui panapostahiki khushu. Angalia masahaba katika swala, kanu yakhshawna Allaha tabaraka wa taala wa yakhdha'una wa yatadhallaluna katika swala, kwa mujibu tu ya kulipata neno la Mwenyezi Mungu kusema Kufaulu kuko kwenye kunyenyekea katika sala. Qala ta'ala qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wakawa wanyenyekevu kabisa. Hata wema waliotutangulia ilikuwa wakiulizwa swala tu mtu, kaifa anta idha dakhalta salata, huwa vipi ukiingia katika sala? Basi hujibu bikulli sarahatin, ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wama fiha wa man fiha, mimi nikiingia katika swala huiata dunia na waliomo duniani na vilivyomo duniani. Vipi ambavyo sisi fikra huja katika sala, pengine kwa kufikiria madeni yaliyomo duniani tunaodaiwa na waliomo duniani, lakini mtu kusema nikiingia katika sala taraktu dunia wa ma fiha man fiha, jambo kubwa sana. Kaifa dhalik? Mtu awatajibu ana idha dakhaltu salata ja'altu ka'anna alka'bata amami, mimi nikiingia katika swala huifanya kama alkaaba iko mbele yangu. Wal mauta warai, na mauti kayaweka nyuma yangu. Wal jannata an yamini, na pepo kaiweka kuliani kwangu. Wanara an shimali, na moto kauweka kushotoni kwangu. Walsirata tahta qadamiya, na sirati kaiweka chini ya nyayo zangu. Wallahu muttaliun alayya, na Mungu kamweka juu ananiangalia. Thumma atimu rukuaha, kisha katimiza rukuu yake. Wasujudaha, na sijda zake. Fa idha sallamtu, nikitoa salamu, la adri, huwa sijui, aqabilaha Allahu am raddaha ilayhi, Mungu ameikubali swala hii ama amenirudishia mwenyewe. Utasema ya kuwa swala ya mtu alivyojieleza huswali hivi, kuiacha dunia vilivyomo na waliomo, kisha akajieleza huifanya swala yangu kinamna hii, atatoka kwenye kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, ikhwata aliman? Hawezi kutoka. Lakini akitoa salamu na khushui yake hii husema la adri aqbilaha Allahu am raddaha alayhi, ambapo sisi uswali tukatoa salamu chapchap kama kuku jinsi anavyodona nchama na hatuna wasiwasi. Na yuko aloingia msikitini akaswali namna hiyo kwa wepesi wepesi, na alipontolea Mtume salamu sallallahu alayhi wasallam alimwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali wewe hujaswali, kwa sababu swala ni ya khushu. Sasa hakadha kana halu sahaba. Na katika kufunga kwao wakifunga, lakini siku ya Idi basi huwa wakilia kweli kweli, hatujui tumesimama visimamo 30 na kufunga siku 30, leo tumetoka kumuadhimisha Mola wetu, lakini hatujui saumu imekubaliwa ama haikubaliwa. Ndugu zangu katika imani, sisi tujiweke kwenye fungu gani? Lakini hala sahaba ma'a al-ibada, yaqulu Allahu ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni uchache sana usiku kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika zama za kula daku, nyakati za daku, huwa wakifanya istighfar, kwa sababu wako katika mwezi wa istighfar. Wallahu huwal ghafurur rahim wa inni laghaffarun liman tab, Mungu ni ghaffar. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan au qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Ndivyo jinsi hali ya masahaba walivyokuwa. Walikuwa kanu yarjuna Allah wa kanu yarjuna rahmatallah wa kanu yakhafuna min adhabihi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Isitoshe, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakifanya haraka sana katika mambo ya khairi kwa kutabik neno fastabiqul khairati wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakifanya haraka sana katika mambo ya khairi. Ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa khairi, wakifanya khairi nyingi sana. Isitoshe, wayad'unana raghaban wa rahaba, wakituomba sisi khaufan wa tamaa, kwa hofu na tamaa. Yakhafuna adhaba rabbih wa yarjuna rahmata rabbihim. Yad'unana raghaban wa rahban wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musilete ufisadi katika ardhi baada ya kutengea kwake. Wad'uuhu khawfan wa tamaa, muombeni yeye kwa hofu na tamaa. Wad'uuhum khawfan wa tamaa, muombeni kwa hofu na tamaa. Shuf, yakhtimu Allahu tabaraka wa taala Kwa neno la Mungu, kwa neno lake hili, kwa kulihatimisha wayad'unana raghaban wa rahban, kisha hapo kusema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa, thumma qala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehema za Mungu ziko karibu na wenye kufanya ihsani. Na tuko kwenye ihsani, mwezi wa ihsani. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukurubishie rehema zake biidhnihi tabaraka fi ula. Suratun min zuhdi sahaba an mata'i dunya. Hebu tutazame picha ya zuhdi ya masahaba, kuupa kwao nyongo dunia na starehe za dunia, ikiwa lengo ni akhira. Qissatu Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu. Qala Ibn Abbas, nazalat hadhihi al-aya fi Suhaibi. Hii aya nitakuwa tafsiria ilikuwa sababu ya kuteremka ni Suhaib ibn Sinani radhiyallahu anhu. Iliteremka wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, katika watu kuna wanaouza nafsi yao kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Hununua nafsi zao, huziuza nafsi zao, lengo ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja. Angalia hii aya iliteremka kwa sababu ya huu bwana kujitolea nafsi yake kufa kupona kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lengo ataka radhi za Mungu, na yoyote lolote alifanyalo asitake malipo kwa mwingine, wala asitarajie ridhaa za mtu, atarajie radhi za Mungu, kwani hata kunridhisha mtu ni jambo lisilokuwa la mwisho. Ghayatun nasi ridhau nasi ghayatun la tudrak, kuwaridhi watu kikomo kisichokuwa na mwisho, hakifahamiki, mja hafahamiki. Lakini ukimridhi Mungu, Mungu hukuridhi. Ukimfanyia Mungu, Mungu hukulipa. Ukimtendea Mungu, Mungu hukupa dufu. Mambo dufu kwa mambo ziada. Ndugu zangu katika imani, tutendao ni machache kushinda vile tunavyolipwa. Twalipwa kwa wingi kwa machache tutendao. Wa in shi'ta iqra qawla Allahi ta'ala, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Shuf, yoyote mwenye kuja na wema moja akafanya wema moja hulipwa 10 mfano wake. 10 nyingi kuliko moja. Kwa hivyo malipo mengi kuliko matendo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi kusema moja hulipwa kwa 10, moja hulipwa mpaka kwa 100, na kulipwa ziada ya hapo ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi kwa tendo moja tu jema ulilolifanya. Na huku Mungu pia akasema wallahu yudhaifu liman yasha, hunzidishia nitakaye. Tutendao ni machache na tulipwao ni mengi sana. Mahiya haqiqatu zuhdi, ni upi uhakika wa zuhdi? Hii kuwa taraha ya dunia kwa ajili ya raha ya akhira, uhakika wake ni upi? Haqiqatu zuhdi. Tukitafuta hakikatu zuhdi, tutansoma azahidu, huyo mwenye zuhudi ni nani, yupi, hufanyaje lifanywalo likawa ndio zuhdi, na mwenye kufanya akawa ni azahidu. Fazahidu huwa alladhi yaqna'u bima atahu Allah. Azahidu ni yule mwenye kanaa kwa alichopewa na Mungu. Angalia wanavyoni waheshimiwa watukufu, jinsi kazi wanaoifanya kutufafanulia na kututafsiria. Mwenye kupanyongo dunia, mwenye zuhudi yule ambaye yatruku rahata dunya talaban lirahati al-akhira kama fassarahu ba'dhu al-ulama. Wa huna azahidu huwa alladhi yaqna'u bima atahu Allah. Azahidi ni yule mwenye kanaa kwa alichopewa na Mwenyezi Mungu. Isma, wala yasa ma fatahu min ad-dunya, hasikitiki hahuzuniki kwa kile kilichomfutu kilichompita katika starehe za dunia. Alichokikosa katika dunia hakimpi sikitiko, hakimpi huzuni.
Wala yualliqu qalbahu bighairi rabbihi ta'ala. Azahidu ni yule ambaye hautundiki na kuufunga moyo wake kwa asiyekuwa Mola wake mlezi. Ina maana mafungamano yake, mafungamano ya moyo wake ameufunga na moyo wake, ameufunga na Mungu wake. Wallahu alladhi yahulu baina almar'i wa qalbi, na Mungu ndiye mkachi wa mtu na moyo wake. Hawi mtu mkachi wa mtu na moyo wake, kwa kuwa wewe huwezi kuuhukumu moyo wangu wala mimi siwezi kuuhukumu moyo wako, lakini Mungu ndiye awezaye kuuhukumu moyo wangu, na huu moyo akaufanya ni minal a'dha'i albatiniya, ni katika viungo vya ndani, ni makiungo kilichofichwa ndani kwa ndani, ili siri ya moyo wa mtu asijue mtu mfano wake, siri ya moyo wa mtu aijue Mungu wa watu na mtu. Kwa hivyo usinihukumu na mimi nsihukumu. Hunijui yaliyomo ndani ya moyo wangu, siyajui yaliyomo ndani ya moyo wangu. Hujui mafungamano yangu na Mungu wangu, sijui mafungamano yako na Mungu wako. Wewe utakavyonihukumu ni udhahiri, si undani. Undani ni ujuao ni mimi na Mungu wangu. Naweza ikawa ni katika mawali wa Mungu, na wewe ukanifanya mimi ni mmoja kati ya wana wa Ibilisi, na au pengine nikufanye mmoja kati ya watoto wa Ibilisi kwa uasi, lakini kumbe ukawa ni katika watu ambao ni katika wenye kukurubishwa kwa moyo. Acheni nyoyo, acheni viungo hivi vya ndani kwa Mola alomiliki nyoyo, anazozisurufu namna anavyotaka. Nyoyo za wanadamu ziko baina kichengele cha mkono wa Mungu, ziko mkononi mwa Mungu, husurufu anavyovitaka, husurufu nyoyo anavyozitaka, hugeuza nyoyo namna anavyotaka. Ndipo ukaona moyo huu wa kugeuka, tumuombe Mungu atupe thabati, ndiye auwezao moyo. Mtu hauwezi moyo. Alqalbu fi taqallubihi katairi yataqallabu kullu saa, moyo katika kugeuka kwake kama ndege hugeuka kila wakati. Alqalbu fi taqallubihi kalqidri idha stujmiat ghalayanan, moyo katika kugeuka kwake kama mfano wa sufuria vile jinsi inavyochemsha. Walqalbu fi taqallubihi kasufi fi ardhi falatin yuqallibuhu riyahu dhahran ala albatni, moyo katika kugeuka kwake kama mfano pamba sufi iliyopeperusha jangwani, ikawa hugeuzwa na upepo juu ya mgongo wa jangwa, upepo uvumapo uendapo sufi iendeme upepo. Nkama tunavyosema sisi wahoko miini, nkama ntimbi kuandama mai. Ntimbi ni yale manyasi ya baharini, maji yakiingia huelekea mwelekeo wa maingilio ya maji, maji yakitoka huelekea mwelekeo wa kutoka kwa maji. Moyo ukiwa sampuli hiyo, hakuna wa kuupa thabati na kuufunga asiyekuwa Mungu. Ndipo Mtume SAW salam akahusiaje, Allahumma thabbit qalbi ala dini, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa hivyo hapa azahidu huwa alladhi yaqna'u bima atahu Allahu wala yansa ala ma fatahu min ad-dunya wala yualliqu qalbahu bighairi rabbih ta'ala, haufungi moyo wake kwa asiyekuwa Mola wake mlezi. Tafungamana na Mola wangu, sifungamani na mwingine asiyeweza kunitendea. Tafungamana na Mola wangu mweza wa kunitendea yote, hakuna linaloshinda Mola tabaraka wa taala. Tayib, wala yualliqu qalbahu bighairi rabbih taala. Azahidu wayakunu bima fi yadillahi, anakuwa kwa kile ambacho kiko mkononi kwa Mungu. Au thaqa mimma fi yadi, ndicho chenye uaminifu zaidi kwake kushinda kilichoko mkononi kwake. Wayuridhu an kulli ma yushghiluhu, na huja akapa nyongo akajiepusha akawa mbali an kulli ma yushghiluhu, na kila kitakachomshughulisha yeye, an rabbihi, na kumwepuka Mola wake mle. Kila kitakachomshughulisha kumweka mbali na Mola wake yeye hukipa nyongo. Wa ibadatihi, na hujiepusha kujiweka mbali na kila kitakachomweka mbali na ibada ya Mungu. Fazahidu lhaq, Mpanyongo wa haki huyu mwenye zuhdi ambaye ni azahidu wa kweli, huwa man salaka maslaka nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, ni yule aliyefuata maslak, barabara ya Mtume Muhammad aliyoifuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Famathalu hadha huwa zahidu haqa, mfano wa huyu basi, mfano wa mtu kama huyu, hivi jinsi tulivyomtafsiri, alivyotafsiriwa na waheshimiwa wanazuoni wetu, huyu ndiye azahidu wa kweli. Na haya matendo mkweli ni matendo ya zuhdi. Na Fudhail ibn Iyadh na yeye katoa shindikizo kwa kusema hili, aslu zuhdi fi dunya arridha anillahi ta'ala mahma taghayyarat alahwal. Msingi wa zuhdi katika dunia ni mtu kuridhika na Mungu namna hali zitakavyogeuka. Hali jamani hugeuka, hali hugeuka, hutugeukia. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Sasa namna hali zitakavyogeuka, basi mwenye zuhdi huwa na ridhaa, kwa sababu kugeuka kwa hali hakukugeuzwa na mtu, kuligeuzwa na aliyeziweka hali na kuwaweka wenye hali hizo. Ametuumba kwa mabadiliko, kwa hivyo mabadiliko tunayo mpaka tuondoke katika dunia hii. Sasa kwa hivyo aslu zuhdi, asli ya zuhdi, kwa hivyo azahidu atakuwa na ridhaa, hili ambalo limenifika kwa ridhaa, na huko hakutoki kwenye kuridhika kwa kadhaa yake na kadari yake. Kuridhika kwa kadari za Mungu za kilimwengu na kadari za Mwenyezi Mungu za kisharia. Ukiridhika kwa hivyo, basi huwa kwenye msimamo huu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema Muhammad, chochote kitakachotufika sisi, lolote litakalotupata sisi, basi katika yale aliyochuandikia Mwenyezi Mungu. Wa nu'minu bilqadari khairihi wa sharri, tuamini kadari khairi yake na shari, kwa sababu likulli shay'in lahu qada'u, kila kitu kina qadha yake. Walikulli qada'in qadaru, na kila qadha ina kadari yake. Walikulli qadarin ajalun, na kila kadari na muda wake. Walikulli ajalin kitab, na kila muda una maandiko yake. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, Mungu hufucha na kukiondosha kitakacho na kukibakisha na kuthibitisha kitakacho. Wa indahu ummul kitab, na kwake ndiko kwenye ummul kitab, lauhul mahfudh, palipoandikwa kila kitakachochufika katika dunia hii mpaka pahala ambapo ndipo pa mafio yetu na ntanga wetu. Atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika jumla wenye sifa ya ibada, ili tuingie kwenye insanu nusukin wa ibadatin wa zuhudin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.